Mtazamaji wa Kalunduka Online Television, ukiwa na macho yenye uweredi mkubwa zaidi unaweza ukatazama kile ambacho unakiona hapa. Nipo katika vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji baada ya kuanza mchezo ama baada ya kutoka kwenye mchezo husika. Hili ni dimba la uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa, unaweza kuita Lupaso, na kwa amekaa vyema kabisa, ukiwa umefunguliwa mnamo mwaka 2007 kama nilivyokuambia hapo awali. Umeitazama pichi nje, lakini hapa tuko sehemu ya ndani. Hivi ni vyumba takribani 21, kumaanisha ni wachezaji ambao watahusika katika mchezo husika, siku husika ya mchezo huo. Hapa tunazungumza mchezo ni mmoja tu baina ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia dhidi ya USM Alger, mchezo ambao utapigwa siku ya Mungu, siku ya Jumapili. Na siku zote sisi wa Tanzania tuna Mungu, ndio maana wakati ukitazama katika wimbo wetu wa Mungu Ibariki, Mungu ibariki Tanzania, na Mungu anakwenda kuibariki Tanzania siku ya Jumapili kwa Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia kuibuka na ushindi na kwenda kumalizia safari ya kuhakikisha wanaandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Nikitokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika vyumba vya kubadilishia nguo, vyumba ambavyo Didier Diarra, vyumba ambavyo Fiston Kalala Mayele hapa anakaa hapa hapa anaketi hapa na kumsikiliza Nasri Nabi nini ambacho anakizungumza, nini anatakiwa akafanye Mzize katika kipindi cha pili, nini ambacho anatakiwa kufanya Bernard Morrison katika mchezo, nini ambacho anatakiwa kufanya Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakika siku ya Jumapili ni lazima Dar es Salaam Young African waweze kuondoka na ushindi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka. Mtazamaji, endelea kutazama Kalunduka Online Television, lakini usisahau mtazamaji kusubscribe hapo na mambo kwa vizuri zaidi ili kupata notification ya kile ambacho na kukusanyia kila siku ya kile ambacho na kuarifu mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo. Sasa kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, andika Geoffrey Kalunduka, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kutokea hapa katika vyumba vya kubadilishia nguo, naondoka kama ifuatavyo. Geoffrey Moses Kalunduka,